Asifiwe mpendwa, karibu kwenye kipindi chetu cha jioni katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili tangia jana tulipokuwa tukijifunza mpango mzuri wa Mungu alionao juu ya wanadamu. Na kukaribisha wewe unayenisikia, naitwa Mwinjilisti Samsoni, niko Mlima wa Majibu, Bukonda Moyo, nikiwa chini ya mchungaji wangu Jonathan Mikaeli, na kukaribisha katika grupu letu la Ngome ya Ushindi ili uweze kujifunza mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Jana wakati tunajifunza, tulijifunza mpango mzuri alionao Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwamba Mungu kabla hajatuumba sisi alikuwa ana kalenda, alikuwa na utaratibu alikwisha upanga kwa ajili ya maisha yetu ili yaweze kuwa vizuri, ili tuweze kuendelea sawasawa na jinsi alivyokusudia kuumba kwetu. Lakini katika siku ya leo tutaendelea na somo letu kwenye kipengele kimoja kinachosema mambo yanayosababisha ujione mnyonge tofauti na ulivyokusudiwa na Mungu. Mambo yanayosababisha ujione mnyonge tofauti na ulivyokusudiwa na Mungu. Kabla ya kuanza somo letu, napenda tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu kwa maombi kama ifuatavyo. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mtakatifu, mbinguni ni kiti chako cha enzi, na hapa duniani ni mahala pako unapoweka miguu. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii na kwa ajili ya mtazamaji anayefuatilia Ngome ya Ushindi TV katika majira haya na wasaa huu uliokubali wewe tuwepo katika madhabahu yako kama ulivyokusudiwa. Asante kwa neema yako ambayo Mungu unatupa tena hata kuwepo katika madhabahu hii kwa ajili ya kusema na watu wako Mungu uliotupa katika dunia yako nzuri. Tunaomba uwepo wako ee Bwana ukapate kuambatana nasi hasa Mungu tunapoenda kujifunza katika jioni ya leo, tunapoendelea na somo letu la mpango wa Mungu aliouandaa mzuri kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Ninaomba uwepo wako ee Bwana ukafunike kila moja moja ambaye Bwana ataweza ee Mungu uzima kuzumu Ngome ya Ushindi TV kwa ajili ya kujifunza vizuri, hasa ukiachilia neema ya Roho wako Mtakatifu akatufundisha zaidi tofauti na jinsi ulivyokusudia. Na zaidi ya yote tunaomba ee Bwana, yaliyo mapenzi yetu yakavunjike, yaliyo yako Bwana yakapate kutamaraki, na uwepo wako ukatufanye Mungu kupitia neno hili tuweze kuhama toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utatenda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na somo letu kama ifuatavyo. Kumbuka nimekuambia katika siku ya leo tutajifunza mambo yanayosababisha ujione mnyonge tofauti na ulivyokusudiwa na Mungu. Wakati Mungu anakuumba, napenda nikukumbushe ya kwamba alikwisha andaa mpango mzuri ambao utakuwa unaishi kwao, kwa sababu neno la Mungu linatupa dira, linatupa mwelekeo sawa na jinsi rubani na dereva wanavyopata mwelekeo kuelekea kwenye ile sehemu wanayokuwa wanaenda. Naye Mungu anapomuumba mwanadamu anatengeneza dira na ramani kwa ajili ya maisha yake ambayo yatamuongoza siku zote za uhai wake. Lakini katika siku ya jana tulijifunza kwamba Mungu alipanga kila ambalo tunatenda chini ya jua hata kabla sisi hatujatambua, na tukaelewa kwamba miongoni mwa kazi ambayo Mungu aliifanya wakati wa uumbaji wetu alitengeneza mipaka na kutengeneza makazi kwamba tutaishi mahali gani, tutaabudu namna ipi na tutamtukuza kwa namna ipi. Lakini katika siku ya leo naomba nikwambie mambo yanayokusababishia wewe ujione mnyonge tofauti na ulivyokusudiwa. Yawezekana wakati mwingine Mungu alikuwa amekusudia uwepo katika nafasi fulani, katika sehemu fulani, lakini yapo mambo ambayo yanasababisha ujione mnyonge, yanayosababisha kukuhamisha katika nafasi ile ambayo Mungu alikusudia uweze kuishi na kuweza kushindwa kuishi katika nafasi hiyo na kusababisha ule mpango mzuri alioandaa Mungu kwa ajili yako usitimie sawasawa na jinsi Mungu alivyokusudia. Watu wengi katika maisha yetu tunaishi katika unyonge na kukaribiana na hali Na hali mbalimbali, tukidhani ya kwamba ndiyo aina ya maisha ambayo Mungu aliyapanga tuyaishi katika maisha yetu. Na kwa sababu mbalimbali ambazo zinatufanya sisi kuishi kuwa na mashaka na wasiwasi katika maeneo yetu na maisha tunayoishi kila siku, inatufanya hata ndoto zetu ambazo Mungu alikuwa amezipanga katika maisha yetu tusiziishi, na badala yake tuishi mpango Mungu ambao haukukusudia katika maisha yetu, na matokeo yake tunaishia kuwa ni watu ambao tuna manunguniko ndani ya mioyo yetu, watu wenye masononeko, watu waliojawa na mioyo iliyokata tamaa, watu ambao wamejawa na magonjwa yanayosababisha na msongo wa mawazo na.